Ukiingia na mtoto hapa kanisani akachungulia pale msalabani akakuuliza, wewe mtu mzima, hivi yule mtu pale juu anafanya nini? Sio utamjibu nini? Unaweza kuwa na wakati mgumu sana kujibu. Utamweleza yule mtu anafanya nini pale msalabani, mtoto mdogo. Basi leo ni siku ya kutazama, kutazama msalaba kwa makini kabisa. Kutazama msalaba sio usiokuwa na mwiba, msalaba wenye mwiba, manake kumtazama yule aliyesulubiwa. Tumtazame aliyesulubiwa na tuombe neema kama yeye alivyokubali kuteseka ili atukomboe, na sisi tunapomtazama yeye msulubiwa tutapata neema ya kukubali mateso ili tuweze kutumikia. Katika masomo tuliyosikia leo, maneno haya tazama au tazameni mtu yamesikika sana, na mimi ningewaalika basi kwa kifupi tutafakari maneno haya, tazameni mtu, ecce homo, ecce homo, behold the man. Pale ukisoma imeandikwa tazameni koma mtu, sio tazameni mtu. Kuna koma pale katikati, tazameni koma mtu. Ingekuwa Kiingereza ingesema behold the man, maana yake mtu ambaye habari zake mnazijua. Tazameni sio tu mtu yeyote, mtu yule ambaye mmesikia habari zake, mtazameni. Hasa maneno haya tazameni mtu tumeanza kuyasikia katika utabiri wa somo lile la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya anaeleza habari za mtumishi wa Mungu, anamtabiri Yesu hapa. Anasema mtumishi huyu wa Mungu amewakomboa watu, lakini kwa njia ngumu sana, kwa mateso makali. Akateswa kiasi kwamba akachakaa, akachakaa kiasi kwamba hana umbo wala uzuri. Na kwa sababu hana umbo wala uzuri, watu hawana hamu ya kumtazama. Tazama, tazameni mtu hana umbo wala uzuri. Kwa hiyo watu hawana hamu ya kumtazama, manake wanageuza nyuso zao wasimtazame, hana uzuri. Mtumishi wa Bwana huyo, lakini kwa mateso hayo ndio amewakomboa watu. Tunapokuja katika Injili, Pilato naye anapotoa hukumu juu ya Yesu Kristo, Yesu ameshateswa sana, ameumizwa, anatoka jasho na damu, ana majeraha mengi. Anamleta mbele ya Wayahudi wale wanaomtesa, anasema tazameni mtu. Mahubiri ya kale kuhusu Injili hii yanasema hivi kwamba maneno haya tazameni mtu, kwa kweli, ingawa pale nasema yalisemwa na Pilato, lakini kwa kweli ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Tazameni mtu, maana yake yule ambaye mlikuwa mnamtafuta siku zote, yule ambaye amefanya utume miaka mitatu, ameponya wagonjwa, amefufua wafu, amefanya miujiza mingi, yule mtu Tazama ndio mimi. Na sasa baada ya kufanya haya yote, mnanisulubisha, mnaniua. Tazameni mtu. Wale maaskari nao baada ya kumchoma, Yohana anasimulia anasema walimtazama yeye waliyemchoma. Anamtazama yeye aliyemchoma. Katika ufafanuzi wa mateso ya Yesu kwa njia ya msalaba hii inayozungumzia haki na amani, tumeona kwamba mateso ya Yesu Kristo yanatoa kielelezo cha mtu mwenye haki anavyoteseka mikononi mwa watu wabaya. Mtu hana kosa lakini anafanyiwa ukatili. Mtu mwenye mamlaka anatumia mamlaka yake kumkandamiza mnyonge na kudhulumu utu wa mtu. Kielelezo cha mateso ya Yesu. Kwa hiyo leo tunapoalikwa tazameni, maana yake tuone kwamba mtu anaweza kudhulumiwa, utu wa watu unaweza kudhulumiwa katika maisha yetu. Tazama, mfano ni Yesu Kristo. Mtu anaweza kuwa mtumishi mwema akafanya kazi kiadilifu, lakini akadhulumiwa. Kielelezo cha mtu mwema anayedhulumiwa mikononi mwa wenye mamlaka. Tazameni mtu, ecce homo. Sasa Yesu Kristo katika kupambana na uovu huo anatumia maneno hayo hayo, tazama, ili kuyapa maana mpya. Sio utazame mtu anayeonewa, lakini tazama sasa familia mpya, familia mpya inayojengwa pale msalabani. Ndio maana kule mwishoni mwa Injili anamwambia Mama Maria, mama, tazama mwanao. Anatumia maneno yale yale ya Pilato kama kumpa changamoto kwamba maneno haya yasihusu mtu anayeonewa, yahusu sasa katika kujenga familia mpya ya Kikristo. Ndio maana anamwambia mama, mama, tazama mwanao, yaani Yohane. Na Yohane anasimama badala ya sisi sote wanakanisa. Tumekabidhiwa kwa Mama Maria atutazame. Na wakati huo anamwambia Yohane, mtazame mama yako. Maana yake sasa hapa Yesu Kristo amejenga familia mpya, maisha mapya, mwanzo mpya, akitaka kwamba injili yake sasa inaweza kuendelezwa tu na watu wenye mtazamo mpya kama Mama Maria na mwinjili au mtume Yohane, watu wenye utu. Wale wanadhulumu utu wa mtu, hawa wana utu na ndio watakaoendeleza injili ya Yesu Kristo. Ndugu zangu, ningetamani kualika basi mafundisho mawili tu ya kujifunza tunapoangalia kwenye neno hili tazama, kutazama msalaba wa Yesu Kristo. La kwanza, ukitaka kuwa mtumishi wa Mungu, haijalishi utumishi wa Mungu unafanya wapi. Unaweza kuwa padre, mtawa, unaweza kuwa katekista, ukawa mama wa familia, baba wa familia, utumishi pale kazini kwako. Ukitaka kuwa mtumishi wa Mungu mwaminifu kwa Mungu, jua kwamba mateso yanakuhusu, huwezi kukwepa mateso. Ukitaka kuwa mtumishi mwaminifu wa Mungu, hata kwenye familia yako, kama baba, kama mama, ujue mateso lazima yatakuhusu. Hakuna mtumishi wa Mungu aliyefanya utume wake vizuri bila kupata mateso. Na mateso haya wakati mwingine yanakuja kwa kudhulumiwa tu bila kustahili. Hilo la kwanza. La pili, tukitazama alipomwambia Maria na Yohane, mama tazama mwanao, mwana tazama mama yako.
Anatufundisha Yesu hapa kwamba ili injili iendelee mikononi mwetu sisi, lazima tuwe watu wenye utu. Injili itaendelea kuhubiriwa tukiwa na utu, tukiwa watu wenye haki, kupinga yale mateso ya msalaba. Mama tazama mwanao, mwana tazama mama yako. Watu wenye utu ndio watakaoendeleza injili. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie basi nafasi hii ya leo kukazia macho msalabani na kujifunza kutoka pale. Msulubiwa anatufundisha nini? Na ni nafasi tena ya kutazama kwa karibu tutakapoabudu msalaba. Tazama mtu anatufundisha nini katika maisha ya utumishi, atufundisha nini katika nia yetu ya kuwa waenezaji wa habari njema. Tunapozungumzia sasa kanisa la kisinodi, ili liwe kanisa lenye umoja, lenye ushirika, lenye ushiriki na umisionari. Ushirika, ushiriki na umisionari. Haliwezi kuwa kanisa la kisinodi kama tutakosa kuwa watu wenye haki kati yetu na kwa walimwengu, na kama tutashindwa kuwa watu wenye utu. Tazameni